Rahman Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba hudahu wa ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa nyuma yangu ni Masjid Al-Qiblatain, msikiti wa vibla viwili. Umeitwa kwa jina hili kwa sababu watu walipokuwa wanaswali ikaja amri ya kubadilisha kibla, wakageuka hapo hapo kuelekea Albaitu au Al-Kaaba Al-Musharrafa, na hii ilikuwa ni umnia na matarajio ama mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa mwanzo akielekea Albaitul Maqdis, akawa anapendelea aelekee Al-Kaaba, lakini anaona haya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku kichwa chake akikipeleka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue yaliyo moyoni, akamwambia qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunaona namna unavyogeuza uso katika mbingu, basi tutakuelekeza kibla ambacho kwamba unakiridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia Al-Kaaba ndio kibla chake. Kwa hivyo Masjidu Al-Qiblatain kisa chake ndio hicho, na inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mtume wake na kuwa mwepesi katika kumtekelezea mambo ambayo kwamba anayapenda. Ndio Sayyida Aisha radhiallahu anha alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, simuoni Mola wako isipokuwa anafanya haraka katika kutimizia yale mambo ambayo kwamba unayapenda. Naam, hivi ndivyo alivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtimizia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukio hilo lilitokea baada ya hijra kwa miezi 17 ama 16. Ilikuwa ni mwaka wa pili wa hijra, mwezi wa Shaaban, tokea tahwil al-qibla. Somo kubwa ambalo kwamba tulipata mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni kwa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kibla kimoja, kitabu alichotupa ni kimoja, mtume akatujalia ni mmoja, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Kwa sisi ni ummatu tauhid, na maana ya ummatu tauhid maana yake ni tuwe na tauhidul kalima, tuwe na kilima kimoja, tushikane, tupendane, tuache mbali tofauti zetu, kila mmoja amheshimu mwenzake katika tofauti yake, lakini mwisho tuwe nini? Ni wenye kushikana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie umma huu ni umma mmoja, ni umma wenye kupendana na kushikana. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.